Can fix it.
Utumiaji wa baruti katika ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwache, wadi ya Kasemeni, eneo bunge la Kinango, kaunti ya Kwale, unasababisha hasara kwa wenyeji. Wakazi wa Mwache, kaunti ya Kwale, wanalalamikia uharibifu wa nyumba zao na kampuni jenga mradi wa bwawa la Mwache wanaotumia baruti kupasua miamba kwamba zinaharibu nyumba zao. Wakazi hao wanadai kwamba nyumba hizo wamejenga juzi baada ya kutolewa kwenye eneo hilo la mto Mwache kupisha mradi huo. Akizungumza na wanahabari baada ya kuandamana na wakazi, mwakilishi wadi ya Kasemeni Victor Safari Nyanje amesema amepata malalamishi kutoka kwa wakazi kuwa nyumba za eneo hilo zinapata nyufa kutokana na mlipuko ya baruti zinazopigwa na Wachina wanaoendeleza ujenzi.
Na leo nimekuja hapa Mwache kwa sababu ya malalamishi ambayo nilikuwa nimeyapata kutoka kwa wakazi wa hapa. Hawa wakazi wa hapa walinipigia kura nyingi sana wakati wa uchaguzi. Kwa hivyo wakiniita lazima nije mbio. Na ile shida nimekuja kuona hapa ni shida ya nyumba zimepasuka nyingi sana. Nyumba nyingi zimepasuka zile ambazo walikuwa wenyewe wamejenga kutokana na yale mashamba ambayo walikuwa wameuza. Kwa hivyo hata sasa hivi kuna nyumba zingine nimeziona na nimesikitika ya kuwa bado kuna watu wanaishi mle ndani. Sasa mimi nimekuja niwaambie wakazi wa hapa ya kwamba nimepata ile ripoti kamili, na kutoka hii leo tutaanza sasa kupeleka hii ripoti kule ambako kuna husika ili wafanye vile ambavyo wanatakikana wafanye. Kwa sababu kile ambacho tunataka sasa hivi ni tujue, je, ikiwa nyumba kama hii ambayo mwananchi ameijenga mwenyewe na pesa yake imepasuliwa na mlipuko wa bomu ambazo Mchina analipua hapa,
Aidha, amesema atapeleka ripoti hiyo kunakostahili ili wafanye vile wanavyostahili kufanya kwa wakaazi hao wanaoathirika na baruti hizo. Victor ameongeza kusema kwamba mkandarasi anafaa kuwalipa waathiriwa pesa ili waweze wakajenge nyumba nyingine kwa sababu hawawezi kuishi katika eneo hilo kutokana na hatari hizo. Hata hivyo, amehoji kuwa kulingana na mvua inayotarajiwa kunyesha inaweza kusababisha hasara kubwa na kuwapotezea mali zao wakazi hao.
Mchina anastahili kulipa hawa wenyeji pesa yao wakajenge nyumba ingine, kwa sababu hawawezi kuendelea kuishi hapa. Hata wakisema watarekebisha hizi nyumba, ikiwa wataendelea kulipua pale, basi hizi nyumba hazitakuwa zinakalika, kwa sababu saa hizi hata tunaona kuna kuja mvua, ni hatari pia kwa sababu ya usalama. Hii mvua ikiendelea kunyesha nyingi, na hizi nyumba vile ambazo nimeziona zingine tayari hata zinaanguka, inaweza kuleta hatari kubwa, na sisi hatuko tayari kwa kupoteza watu wetu kwa sababu ya Mchina. Sasa tumekuja hapa tumwambie Mchina ya kwamba wewe unajua hii report kwa sababu ushapewa tayari na administration. Chief ameshakwambia na unajua kile ambacho unastahili kufanya. Sisi tunakwambia tu ya kwamba wewe fanya ile haki ambayo inatekana.
Mwakilishi huyo ametoa makataa ya siku 14 wanakandarasi hao kutumia mbinu tofauti kuendeleza kazi zao badala ya kutumia baruti ambazo tayari zinaonyesha athari kubwa kwa wenyeji. Victor amesema kwamba atahusisha watu wa Neema kufanya uchunguzi kuhusiana na hali halisi ya nyumba zilizopaya nyufa kutokana na milipuko ya baruti hizo.
Na mimi nitatuma report, na ikiwa hautashughulikia hii shida, sisi tunakupatia siku 14. Ikiwa hutakuwa umerekebisha, tutakuja pale kwako tukwambie kwamba ondoa hii kilipuzi, hatuitaki, na tutaita watu wa NEMA sasa waje wa assess, utulipe zile pesa zetu ili tuweze kutafuta mahali tunaweza kujenga nyumba zetu.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Omar Matano.